Habari, karibu Caro's Kitchen, na leo nawaletea recipe simple sana jinsi ya kupika crisps za viazi pasipo vifaa maalum. Na mahitaji yangu nilikuwa na viazi vinne vya size ya kati, kwa sababu nilikuwa tu nataka kuonyesha jinsi ya kutengeneza. Kwa hiyo ilikuwa tu ni snack ambayo ilikuwa ni ya watoto. Utamenya viazi vyako na utachonga kwenye slice nyembamba sana kama hivyo mnavyoona. Nimechonga viazi vyangu vyembamba sana, hakikisha sio vinene, vyembamba mno. Na kama una ile kata ya kawaida basi utatumia ile. Mimi nimetumia kisu kwa sababu lengo lilikuwa ni kwa yule mtu ambaye hana vifaa vyovyote. Ukishamaliza, chukua maji yako na uoshe viazi vyako taratibu kwa muda kidogo mpaka starch ipungue. Kama mnavyoona povu imetokea. Usivioshe mpaka uvivunje, ila hakikisha tu umeosha mpaka at least starch imepungua. Baada ya hapo, utachukua napkin ama kitambaa kizuri na utaweka ili viazi vyako viweze kuchuja maji, na ukishafanya hivyo utatoa maji hivyo na utaacha juani kama dakika 5 ama 10. Kama hakuna jua unaweza viacha tu kwa muda kidogo, ila hakikisha vijawa vyeusi. Baada ya hapo viazi vyangu vilikuwa vimechemka, vimekauka na mafuta yangu yalikuwa yamechemka. Hakikisha mafuta yako ni ya moto na sio baridi ili crisps zako ziwe crunch. Baada ya hapo ukishaweka na utaacha kama dakika 2 na utaanza kugeuza kama hivyo mnavyoona crisps zangu zinatokea vizuri sana. Utaendelea kukoroga mpaka pale utapohakikisha crisps zako zimekauka kabisa. Kama ni mgeni basi naomba subscribe channel hii, na kama ni mwenyeji like video hii na uweze kushare na marafiki zako. Crisps zako zikiwa tayari basi utatoa katika mafuta na utaweka kwenye tissue ama napkin ili ziweze kuchuja mafuta, kwa sababu crisps zinatakiwa ziwe crunch pasipokuwa na mafuta. Baada ya hapo utatoa vizuri na utaacha zikauke kama hivyo mnavyoona, zinavutia na ni tamu sana. Kama mnavyoona utaacha zipoe, na crisps zangu zilikuwa very crunchy na sijatumia vifaa wala kuweka process ndefu. Basi hiyo njia ndio unaweza kutengeneza crisps kwa njia rahisi sana na ukafurahia na familia. Niwaage na kusema kwaherini.